Unaangalia G News Online TV.
Kata tamaa wakati fulani kwenye maisha. Inawezekana unajiona hufai tena, na ulipoanza unaona ni kama ulikosea, lakini yuko Mungu ambaye anafahamu mwanzo na mwisho wako. Akili zake hazichunguziki. Yeye haoni aibu kutuita sisi ndugu zake, anatujua na anatufahamu vizuri. Usikate tamaa sana. Kwenye Biblia anajieleza na anasema ya kwamba sisi ametuchagua. Anasema bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke katika giza mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa takatifu, mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Barikiwe sana, Mungu awe nawe, kwa sababu katika maisha haya tunapitia changamoto. Usikubali kukatishwa tamaa na hizo changamoto unazozipitia. Mungu wa mbinguni yuko tayari kukuinua, Mungu wa mbinguni yuko tayari kukuweka juu, na watu wengi watakuona utakapopanda hapo juu, kwa sababu Mungu wetu ni wapendo, naye anastahili kuabudiwa na kupewa sifa kutokana na mafanikio tunayoyapata. Usikate tamaa sana, ni vyema, ni vizuri uendelee kusonga mbele. Endelea kusonga mbele kwa namna unavyohudumia wanadamu, usonge mbele. Unavyomtumikia Mungu, usonge mbele. Furaha iko kubwa. Mungu anaona mafanikio mengi unapowahudumia wanadamu na unapopanga mipango ya kuwahudumia wanadamu kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Baadaye Mungu atafanya hicho kipawa au kipaji ulicho nacho kitakuwa, kitaanza kidogo kama mchicha, lakini baadaye kitakuwa mti mkubwa wa mkuyu. Mtu fulani aliwahi kusema kitakuwa, kitakuwa mpaka hapo. Baadaye ndege watapanda juu, watakula chini, wanyama watakaa, watatambaa, lakini pia watu watapata kuni, watapika. Utakuwa na matunda mengi, utazaa matunda mengi. Mungu akubariki sana unapopanga kutokukata tamaa. Ubarikiwe, Mungu awe nawe. Asante.